Huku mikakati mbalimbali ikiendelea kuwekwa angalau kuzuia hatari zaidi ya virusi vya korona, mvulana mmoja kaunti ya Kwale amevumbua kipumulio anachosema ana imani kitasaidia pakubwa wagonjwa wa korona kitakapohitajika. Nicky Gitonga na taarifa hii kuhusu uvumbuzi wa Hassan Hamad Noor kutoka kijiji cha Maganyakulo, Kombani, kaunti ya Kwale.
Hassan Noor, kijana wa miaka 30 kutoka kitongoji hiki cha Maganyakulo, tunampata nyumbani kwao akipepesa pepesa kipumulio tamba alichobuni. Hassan akitujuza safari ya ubunifu wake.
Vile nimeona wagonjwa wengi wa corona wameweza kupoteza maisha yao kupitia ukosefu wa ventilators hospitalini.
Shababi huyu aliye mhandisi wa ufundi wa magari kutoka chuo cha Anuai cha Kenya mjini Mombasa anasema upungufu wa vipumulio katika hospitali nyingi nchini ndio uliotia moyo uvumbuzi wake.
Hiyo ndio iliniuma. Iwapo kama ni ndugu yangu, jamaa yangu ama ni rafiki yangu.
Kifaa kikitumia malighafi nafuu katika utengenezaji wake.
Inatumia moto wa stima iwapo kama ni hospitalini ama kuna uwezekano wa generator. Cha pili ni inaweza kutumia betri, hususan betri ya gari.
Hassan akieleza imani yake kuwa kifaa hiki kiko imara katika kusaidia wagonjwa wenye shida za kupumua.
Nimepata kuwa normal person ana breathe from 12 to 20 breath per minute. So mashini yangu iko, nimeweza kupata rate yake ni from 18 to 20.
Na japo changamoto kwa kila jambo hazikosi, ni matumaini yake kuwa juhudi zake zitazalisha faida kubwa kwa taifa hili.
Iweze kupata wahusika ambao wanaweza kuipitisha haswa kama KEBS.
Tulikuwa na yeye tukiangalia wale vijana kutoka Kenyatta University walipovumbua ventilator, na mimi nikamchallenge nikamwambia, Hassan, wewe kila wakati unafanya hizi vitu, hizi itakushinda.
Ni apate wahusika, wawe ni wale wataalamu wa county, medical engineers pamoja na wengine, waje wamshike mkono.
Uvumbuzi wa kipumulio hiki maarufu kama ventilator unaashiria kwamba iwapo vijana watapewa nguvu kasi, watapata kibaba chao kutokana na ubunifu wao. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Maganyakulo, kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, tunatumai kwamba juhudi za Hassan zitaweza kuzaa matunda.